Wateja wengine wao ndio wanatufanyisha sisi tuwe tunachelewesha hizo nguo, kwa sababu unaelewana naye vizuri, bwana lipa, anakuja kulipa hela nusu, unaenda kuchukua mzigo unakosa vitu vya vifaa. Kwa hiyo baadaye inapofikia hatua ya nini, yeye anaanza kulalamika, oh, fundi unanicheleweshea nguo nini. Lakini mimi sina tabia hiyo, mimi najali sana kazi.
Kwa hiyo unajitoa kabisa kwenye hizi lawama.
Mimi najitoa kwenye lawama hizo. Najitoa kabisa. Mimi kama mteja tutakuwa tumeelewana vizuri bwana, analipa hela yake vizuri, mimi sina shida, sababu nitaenda kununua vifaa kila kitu na kazi namfanyia kwa muda mwafaka.
Mbona watu wanalalamika mafundi cherehani, vipi?
Yaani ni wachache wa aina hiyo, kwa sababu mimi nimeanza hii kazi muda mrefu. Kwa hiyo kutoka kwenye ujana mpaka kufikia muda huu nimekusha pata mazingira jinsi ya kuishi na wateja. Ipo ile kukwazana ambako kwamba inakuwa nje ya uwezo wangu, au nimefiwa au umeme umekatika kutwa mzima. Kwa hiyo sasa pale panatokea kidogo tatizo kwamba nguo za leo hazishonwi, zinakuja kesho. Kwa hiyo unapoanza kesho, unapomwanzia yule wa jana, yule ambaye umemwahidi siku inayofuata, unaanza anakuja kulalamika. Hilo ndio tatizo ambalo lipo.
Katika hii kazi yako ya fundi cherehani, kitu gani ambacho hautaweza kusahau kwa experience yako?
Unaweza ukawa umepata tatizo, umefiwa. Sababu kama safari moja nilipata dharura nikafiwa, nikasafiri. Kwa hiyo kurudi, kila ninavyojaribu kumwelewesha, kwa kweli tulifikia hatua mpaka tulikwazana sana kupita kiasi. Mpaka yule mteja na yeye alifikia hatua ya kutokuja, na mimi nikashukuru Mungu, nikasema basi hii ndio hesabu haikuwa riziki yangu.
Ungependa sasa kuwaambia nini jamii kuhusiana na hizi lawama za fundi cherehani?
Msikiliza fundi anavyohitaji. Nafikiri kama watafikia hatua hii ya kuwa wanakubaliana, bwana mimi nataka nguo yangu shilingi ngapi, kiasi kadhaa, basi mimi nakulipa hii muda gani, unamwahidi. Kwa hiyo sasa lingine tu ambalo la dharura kwamba sisi mafundi ni binadamu. Kwa hiyo sisi tumewekwa katika fungu ambalo kwamba hatuna matatizo, hatuumwi, hatuna nini. Kwa hiyo kila jambo ambalo linatokea sisi watu ambao hatuaminiki. Nafikiri ndio tatizo ambalo naliona kunakuwa na tatizo kubwa sana kwa mafundi.
Hapa una nguo naona ya mteja. Hii ni nguo ya sikukuu kwa ajili ya kesho.
Hii nguo ya kesho na nimemwahidi saa 5 na taipata saa 5.
Kwa hiyo hii nguo saa 5 kesho inapatikana.
Leo sio kesho.
Leo hii. Kwa hata leo saa 5 usiku akija anaipata.
Anaipata hii. Anaipata. Bila mashaka.
Bwana, fundi cherehani ameshasema. Mimi naweka nukta hapo.